Tupo katika mwendelezo wa darasa zetu za kila siku kama hii. Ama darasa lililopita tuliishia katika da'watu jahran, kulingania kwa wazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kulingania kwa wazi. Ama tulipoishia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya watu wa Maka katika jabali la Swafa. Sasa akawa anasubiria, je, Muhammad anataka awaambie jambo gani? Alichokifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza aliwaingiza kwenye mtego. Maana kipindi kile walikuwa bado wanampenda, kabla hajaambia ukweli. Kwa alichokifanya, aliwaingiza kwenye mtego kwanza, akawaambia hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, je, mtanikubali kwa kile ninachotaka kuwaambia? Basi wote wakasema naam, tutakukubali. Ma jarrabna alaika kadhban mundu nashatika ila alana, hatujapata kusikia kutoka kwako wewe uongo tokea ukiwa mdogo mdogo mpaka hivi sasa. Kwa hivyo bila shaka tutakukubali. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambia maneno hayo akawaambia, inkidhu anfusakum minan nar inni nadhiru lakum min adhabin shadid, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto, hakika mimi ni mwenye kuokoa, hakika mimi ni mwenye kuwatahadharisha na adhabu iliyokali ya moto wa Jahannam. Baada ya kuambia haya, alikuwa kwanza kunyanyua kichwa chake ni ami yake Abu Lahabi. Moja kwa moja akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabbalaka ya Muhammad, umeangamia e Muhammad. Alihadha jamaatana, yani kwa jambo hili ndio unatukusanya sisi, kwa upuuzi huu unatukusanya sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maneno yale kuwa anaokoa na moto watu ambao walikuwa wanaabudia masanamu, walikuwa wanatufu wakiwa uchi, walikuwa wanaua watoto wao wa kike kuhofia fedheha na aibu, walikuwa wanaua watoto wa kiume kuhofia njaa. Lakini baada ya kuambia maneno yale, Abu Lahabi akawaambia, hivi kwa upuuzi huu ndio watukusanya sisi? Moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha surati Lahabi kuwa ndiyo haki yake na imekuja kumhami Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahabi naye ameangamia. Hapa umekuja mkono, lakini kinachokusudiwa ni Abu Lahabi ameangamia. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, na hii watabba ndio imerudi kule kwa tabbalaka, ameangamia Muhammad, na hii watabba na Abu Lahabi ameangamia. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Watu waliondoka pale, asilimia kubwa walikuwa wamemkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walishindwa kudhihirisha kutokana na kipindi kile ilikuwa ukislimu unakutana na adhabu kali. Lakini cha kujifunza kubwa mno tumeona hapa kwa Bwana Mtume baada ya kufikisha ukweli, watu miongoni mwa watu wa karibu ni ami yake, baba yake alianza kumpinga. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika jamii zetu za leo hii. Unaweza ukawa unaishi na watu vizuri, lakini ukisimama kwenye haki na ukweli huenda ukakukuta mtihani. Ikiwa umeukuta mtihani ule, basi wewe usitetereke na kutoka katika njia sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walikuwa wema ambao wanasikiliza maneno kisha akafuata yalikuwa mazuri. Leo hii tunafungia hapa, tutaangalia katika darasa lilofuata baada ya jambo hili lilifuata tukio gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.